بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitab At-Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu ma jaa fil kuhani wa nahwihim. Mlango huu tazungumzia ma jaa fil kuhani, ay min at-taghlidh wal wa'id, yale yaliyokuja katika nusus, katika makamio makali na maneno mazito, fil kuhani wa nahwihim, kuhusu hawa makuhani. Wal kuhan jam'u kahin, kuhan ni wengi, mmoja ni kahin. وهو الذي يخبر عن المغيبات في المستقبل اعتمادا على الاستعانة الشياطين. Na huyu ni yule anayetoa habari ya mambo yaliyofichika ya ghaib ya mustakbal kwa kutegemea msaada wa mashetani. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimtakasa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hili, akasema wama huwa biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Na mtume sallallahu alaihi wasallam, maquraish kufar katika Quraish walimuita kahin. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa kutokamana na jambo hilo. Kwa hivyo adilla zilizokuja katika sunna kuwakemea na maneno makali yaliyokuja kuhusu makuhani wanahwihim, na mfano wa makuhani, kalarrafin walmunajjimin warrammalin, kama wanajimu, kama kadhalika wapigaji ramli na wengineo wote waingia katika hii hukumu. Na hawa wote hata sasa hivi tunavyozungumza wako katika mujtamaa wetu, tena ni wengi sana. Na mabango mnayotembea mkiyaona mabarabarani ndio hawa wanaokusudiwa. Ukaona pale imeandikwa ramli ya kioo, ndio hawa. Siku hizi waandika ramli live, yani wamuona live yule, kama mfano umeibiwa ama mfanya nini, utamuona katika hiyo ramli yao wanaoita ramli ya kioo, kwa kutumia majini na mashetani. Munasabatul bab likitab at-tauhid, mlango kuwekwa katika kitabu at-tauhid. Sema Sheikh Al-Fauzan, لما كان الكهان ونحوهم يدعون علم الغيب الذي قد اختص به الله تعالى، walivyokuwa makuhani na mfano wao wadai kujua ilmu ya ghaib, ambayo ilmu kama hii amehusishwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Wadhālika da'wa musharakati Allahi ta'ala fi ilmi al-ghaib, na haya ni madai ya kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kujua ya ghaib, mambo yaliyofichika. Kwa kuwa hali ni hiyo, arada al-musannif an yubayyana fi hadha al-bab ma jaa fi haqqihim wa haqqi man saddaqahum min al-wa'id. Mwandishi akataka kubainisha hapa katika mlango huu yale yaliyokuja katika nusus kuhusu hawa makuhani na kuhusu wale wanaowasadikisha makuhani na kuwafuata. Na hili jambo lilikuwa limeenea hata wakati wa al-musannif rahimahullah, katika yale mambo ambayo alikuwa akiyapiga vita al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika asri yake, mojawapo ni hili la kuenea makuhani. Rawa Muslim قال رحمه الله روى مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبكي الإمام مسلم kutoka kwa baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya Hafsa, na anayekusudiwa hapa ni Hafsa binti Umar radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Mwenye kumjilia kuhani, arraf, kahin, wote kazi yao moja ya kudai kujua mambo yaliyofichika. Na hapa kwetu, pamoja na kuwa katika asri hii tunaoishi watu wadai kuwa teknolojia imesonga mbele na watu wameerevuka, kuwa wako mbali na mambo ya kijinga kama haya, lakini ukweli wa mambo ni mambo ambayo yaendelea tu na watu wayajua, bali yafanywa mpaka na baadhi ya watu ambao ni viongozi. Pengine waweza kumwona amevaa suti na tai yuko bunge, ambaye aisabika katika mujtamaa ni mtu muhimu aliyesoma, lakini hakuna ambaye hatoki kwa waganga na makuhani na wapigaji ramli kama yeye. Enda kupiga ramli wakati wote. Hii ni jambo ambalo linajulikana. Kwa hivyo anayewajilia hawa akaenda kwao, fasalahu an shay'in, akawauliza kuhusu chochote kile, fasaddaqahu, na kusadikisha, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, ay la thawaba lahu fiha, haikubaliwi swala yake siku 40. Bimaana hata akiswali, na ni wajibu kwake yeye kuswali, hapati thawabu ya ile swala anayoiswali kwa siku 40. المعنى الإجمالي للحديث قال يبين صلى الله عليه وسلم الوعيد المترتب على الذهاب إلى الكهان ونحوهم لسؤالهم عن المغيبات التي لا يعلمها إلا الله. أبينيش متوم صلى الله عليه وسلم makamio makali yanayotokamana na mtu kwenda kwa makuhani na mfano wao kwa ajili ya kuwauliza mambo ya ghaib ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah azza wa jalla. أن جزاء من فعل ذلك حرمانه من ثواب صلاته لمدة 40 يوما لتلبسه بالمعصية. Huyu jaza yake, yani anayefanya hivyo atakosa thawabu ya swala yake kwa muda wa siku 40 kwa sababu ya yale maasi aliyoyafanya. Kwa hata akaswali haikubaliwi swala yake, bimaana swala yake haimpi thawabu yoyote, na haimaanishi kuwa asiswali, la, atalazimishwa aswali, Lakini hapati chochote katika swala yake. وفي هذا وعيد شديد ونهي أكيد عن هذا الفعل. Na hapa kuna makamio makali na makatazo yaliyotiliwa mkazo kutokamana na kitendo kama hiki. Mimma yadullu ala annahu min a'zami almuharramat. Na hii ni dalili ya wazi kuwa kitendo kama hiki ni katika madhambi makubwa. Wa idha kana hadha jazaa man ata alkahina fakaifa bijazai alkahini nafsihi, ikiwa hii ndiyo jazaa ya yule anayekwenda kwa makuhani na wapiga ramli, vipi wale makuhani wenyewe? Bila shaka hukumu yao itakuwa ni ngumu zaidi. Na'udhu billahi min dhalika wa nas'aluhu al-afiyah. Na watu wamekuwa sahali sana kuchezea itikadi zao na tauhidi zao na Uislamu wao. Leo mpaka wachezaji mipira pia, jambo la kipuzi kabisa, utamuona mtu eti yeye ndio mwenyekiti ama team manager waitwa hivyo, sio? Ukaona huenda kwa hawa makuhani amuuliza mechi itakwendaje. Na usidhania hata siku moja kwa utaambiwa wafungwa, kila siku wewe wapata tu. Maana ukiambiwa wafungwa utakuja tena. Utaambiwa hapa kidogo kuna mambo yafichika fichika, lakini mtashinda. Ngapi? 2-0. Kenda kule mbwa 5-0. Kunkwendaje? Swala ikubaliwi siku 40 na juu yake munkula 5-0. Hakuna lolote la maana, la dunya wala al-akhirah, khasira dunya wal akhirah. Kwa nini? Kwa sababu ya kigozi kilichopulizwa upepo ndani, watu wazima wakikimbiza huko wakitupa huko, wewe umekaa angalia, kisha kikifungwa ruka ruka kama mwenda wazimu. Kigozi. Wenda kwa kuhani kwa sababu ya kigozi, upoteze thawabu za swala yako siku 40 kwa ajili ya upuzi kama huu. Na haya nayasema, najua haswa watu waliofanya hivi, watu ambao washafanya hivi na wajua haswa kwa majina yao. Kuna watu ilikuwa mechi za mitaani, kesho kuna mechi, huyo wamwona enda kwa yule mganga yule mpiga ramli, vipi kwendaje kesho, upate faida gani wewe? Jambo halijafanyika, alafu la kipuzi. Kisha toka pale yuaje huko, afanye mjuaji, yuaje huko mechini, tunayo leo nini? Leo twashinda tu. Ngapi unaambiwa? Anaambiwa 2-0. Ngoja uone hapa. Fikiri kuhani ndo atateza mpira hapa. Wanaoteza mpira ni wachezaji. Likitezwa Allah anavyotaka ndio litakavyokuwa. Na pamoja na kuwa washauona huu uongo mara nyingi, na bado pia waenda. Bali wengine huenda wakataka waambiwe au wafanyiwe jambo washinde. Fanya mambo yako ili tushinde. Mambo yafanyika wallahi rabbi. Mambo ya ajabu ajabu tu. Basi chukueni hii wekeni pale kwenye goli pale. Si uweke wajini pale ndio akawa goalkeeper. Maana kweli saa nyingine unaona ile mpira ukienda ukona hivi, ukikona hivi, ukona hivi, ukona hivi. Kuna nchi sijui fulani mpaka jamaa akaiona sijui nini, akiitoa hivi bao likaingia. Yaani watu waenda kufanya mambo ya sihir na ujinga kwa sababu ya mambo ya upuzi kabisa. Haya pia yapo. Mbali na wale wanaoibiwa, mtu akaibiwa kazini, moja kwa moja aenda kwa makuhani, nani aliyeniibia? Kwenda na CCTV yule atakwambia nani ankuibia. Bas takharrusat, asingiziwe mmoja, ateswe, pengine hata si yeye ahusiki na yale mambo, au atumie sheitani katika kumjulisha alikuwa pale akiona yale yakifanyika, akampa ile siri, basi aonekane oh, gwiji mkubwa yeye wa kujua ghaibu, na sio kweli. Kwa hivyo anayefanya jambo kama hili katika hatari kubwa sana Waislamu. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahya عن إتيان الكهان ونحوهم. Ndani ya hadithi hii kuna makatazo ya kuwajilia makuhani na mfano wao, wa an tasdiqihim, na kutokamana na kuwasadikisha, limunafatihi litauhid, kwa sababu jambo hili linaenda kinyume na tauhid. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, alman'u min aldhahabi ila alkuhani وسؤالهم عن المغيبات وتصديقهم في ذلك وأنه كفر. Tukatazwa kutokamana na kwenda kwa makuhani na kuwauliza mambo yaliyofichika ya ghaib na kuwasadikisha katika hilo, kwani kitendo kama hicho ni kufur, waliyadhu billah. Thani, tahrimu alkihanatu wa annaha min akbar alkabair, kuharamisha kazi ya ukuhani na ni katika madhambi makubwa. Faida: man dhahaba ila alkuhani wa lam yusaddiqhum lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, kama jaa fi dhalika alhadith alakhir, kama jaa fi dhalika alhadith alakhar. Mwenye kwenda kwa makuhani asiwasadikishe, amekwenda kuwauliza asiwasadikishe, haikubaliwi swala yake siku 40 kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Wa amma man saddaqahum faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama anayewasadikisha kwa yale wanaoyasema, basi huyu ameyakufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio hadithi inayofuata. Qala rahimahullah: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود. وللأربعة والحاكم، وقال صحيح على شرطهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. ولأبي يعلى بسند جيد عن ابن مسعود مثله موقوفا. حديث أبي هريرة رضي الله عنه: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول, yoyote anayemwendea kuhani, na tumefahamu kuhani ni mtu wa aina gani, akamsadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ay alkitab was sunna, huyu amekufuru alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani Qur'an na Sunna. المعنى الإجمالي للحديث بروايتيه، حديث zote mbili riwaya zake zimefanana. الوعيد الشديد على إتيان الكهان والعرافين لسؤالهم عن المغيبات وتصديقهم في ذلك. Yamekuja makamio makali katika kuwajilia makuhani na kuwauliza kuhusu mambo yaliyofichika ya ghaib. Ukaja kwa kuhani ama mpiga ramli ukamsadikisha katika hilo, kuna makamio makali. Lianna ilma alghaibi qad ikhtussa Allah ta'ala bihi, kwa sababu ilmu alghaib ni jambo ambalo ni hasa kwa Allah azza wa jalla, wala hakuna yeyote mwingine anayejua ilmu alghaib, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia yeyote katika mitume wake jambo la ghaib, Ili kuthibitisha ukweli wa utume aliyokuwa nao. Illa man irtada min rasulin. قال الشيخ الفوزان: لأن علم الغيب قد اختص الله تعالى به، فمن أتاهم وصدقهم فقد كفر بالوحي المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Yeyote mwenye kuwajilia makuhani akawasadikisha, huyu amekufuru ule wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni Qur'an na Sunna. مناسبة الحديث للباب أن فيه النهي عن إتيان الكهان والعرافين وبيان الوعيد في ذلك. Katika hadithi hii muna makatazo ya kuwajilia makuhani na wapiga ramli na kubainisha makamio makali katika jambo hilo. ما يستفاد من الحديث: أولا، تحريم الذهاب إلى الكهان والعرافين وسؤالهم ووجوب الابتعاد عنهم. Uharamu wa kwenda kwa makuhani na wapiga ramli kuwauliza ni haramu, na uwajibu wa kukaa mbali na watu kama hawa. لأن ذلك كفر إذا صدقهم، kwa sababu ni kufur ikiwa atawasadikisha. ومحرم إذا لم يصدقهم، na ni haramu ikiwa hatawasadikisha. ثانيا، وجوب تكذيب الكهان والمنجمين، wajibu wa kuwakadhibisha na kutowasadikisha makuhani na wanajimu, ni waongo, hawana ukweli. ثالثا، من أتاهم وصدقهم فقد كفر بالوحي المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Mwenye kuwajilia na akawasadikisha kwa yale wanaoyasema akakubali kuwa ni kweli, basi huyo amekufuru wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, anna alkihanata shirkun, kitendo cha kufanya ukuhani ni shirki. لأنها تتضمن دعوى مشاركة الله تعالى في علم الغيب، kwa sababu ndani ya ukuhani kuna madai ya kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuijua ghaibu. Na wanawavyoni wataja kuwa kile kinachoingia katika hukumu ya kwenda kwa makuhani ni mtu kusoma ukurasa unaozungumzia nyota katika gazeti. Yasikitisha sana kuwa katika haya magazeti ambayo wanaoyasoma ni watu wasomi, sababu asiyejua Kiingereza lile gazeti aweza kuona Kiingereza, haelewi kwa zungumzwa nini. Kama si zile picha angeshika kichwa chini maguu juu. Lakini wanaosoma magazeti mara nyingi utawapata ni watu ambao waelewa kusoma, ni wasomi, lakini wakawekewa ukurasa wa nyota, Scorpion, sijui Gemini, sijui vitu gani vile, wakawekewa pale. Ulama wasema kuwa mwenye kusoma ukurasa ule ni sawasawa na yule aliyekwenda kwa kuhani. Kwa hivyo swala yake haitakubaliwa kwa siku 40. Huyu amekuja kwa kuhani, hakumsadikisha anayosema. Na ikiwa atasadikisha yaliyomo ndani ya ule ukurasa kuwa tarehe yako ya kuzaliwa ni nyota fulani, akaamini kuwa ile maana yake atapata ukorofi ama atapata bahati nzuri, akayaamini yale, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu amekufuru aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama ninavyotaja mara nyingi, watu wengi leo ukisomesha tauhid ama ukizungumzia tauhid aweza kuona kuwa ni jambo ambalo kila mtu analo tu, ni jambo sahali sana tauhid, kila mtu analo. Lau kama ingelikuwa ni hivyo ingelikuwa sahali, lakini sio kweli. Wengi katika hata wale ambao nyinyi mwawaona wameendelea katika dunia, Wameathirika na mambo mingi ambayo ni yenye kutia dosari itikadi zao na tauhidi yao. Na miongoni mwa yale ambayo yatia dosari na upungufu mkubwa ni hili mfano. Hivi kwenye gazeti ambalo wajiita kuwa wao ni katika watu waliosonga mbele katika elimu, kuweza kuweka upuzi kama huo, na hauachi upuzi kama huo, waendelea miaka nenda miaka rudi. Kuna ukurasa wa nyota nenda rudi, wameuweka pale, sijui makusudio yao nini, lakini daima utauona ule ukurasa wa nyota umewekwa pale. Na kuna watu ambao wanyemelea swa ataka kuangalia siku yake ya kuzaliwa na nyota yake ni nyota gani, mpaka ikawa ni jambo limezoeleka leo hata katika magari au wakati mwingine hata kitukutuku pia. Itapenduka hicho kitukutuku chako kwa ushirikina wako, nyota yangu sijui nini, nyota, una nyota gani wewe? Nyota yangu hivi na hivi sijui imeandikwa. Jana sijui juzi nimeona tukutuku mbele yangu imeandikwa maneno kama haya. Tatizo nyota. Na nini nyota kutatiza vipi? Yani haya ni mambo ambayo watu waitakidi katika nyoyo zao. Ndio huenda wakasoma ule ukurasa akatizama nyota yake yasemaje. Allahu almusta'an. Na haya yaingie katika hukumu hii, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisadikisha utakufuru Qur'an na Sunna. Ikiwa hukusadikisha umesoma tu ukapita pale, basi lam tuqbal salatuhu 40 yawm, siku 40 swala yake mtu kama huyu haikubaliwi. Lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, haikubaliwi swala yake kwa siku 40. Na hii ni hatari kubwa sana. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.